Mimi nilivyoingia kwenye lile banda la ng'ombe, kwanza ng'ombe alikuwa anatoa ule mtalimbo wake afu anarudisha, anatoa afu anarudisha. Sasa mimi nikaona huyu ng'ombe ngoja kwanza, nikamshika vizuri, nikaanza kumpapasa kumpapasa mpaka nikafikia nikamshika ule mtalimbo wake. Nikawa nimemshika, basi ndo hapo ndo akatoa wote sasa.
Bwana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii na kurushia matukio na mikasa mbalimbali unayotendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo tena kwa mwanadada ambaye alitembea na ng'ombe. Lengo kubwa ni kutaka kujua hali ambayo yupo nayo sasa hivi. Je, ni ujauzito wa ng'ombe au ni ujauzito wa mtu mwingine? Lakini mara mwisho kabisa tulipoishia katika stori ambayo alikuwa anatuelezea ni namna ambavyo alikuwa anavizia kwenda zizini kwa ajili ya kwenda kufanya mapenzi na ng'ombe. Sasa atakwenda kutumalizia stori yetu ni namna gani ambavyo aliweza kufanikiwa kufanya mapenzi na ng'ombe, lakini vile vile, je, mimba iliyopo, swali kwetu tunajiuliza ni mimba ya ng'ombe au mimba ya jamaa au mwanadamu ambaye ni wa kawaida? Dada Shania, habari yako
Poa,
za kutoka siku ile?
salama kabisa.
Dada, tungependa utumalizie ile story kulingana na siku ile mambo yalikuwa hayajakaa vizuri, mambo ya kimitambo, kwa hiyo hatukuweza kumalizia story. Sasa hivi tumekuja utumalizie story, lakini tuyajue mawili matatu ambayo yanasemekana kwamba hiyo mimba ni ya ng'ombe au ni ya nani. Kwanza kabisa, kwa mtu ambaye hakufahamu, tungependa ujitambulishe ambaye anatazama sasa hivi.
Mimi naitwa Shania Emmanuel. Kama nilivyoelezea hapo mwanzo,
Mara mwisho tulikuwa pale ambapo ulisema kwa mara ya kwanza sasa unaenda kwenye zizi la ng'ombe kwa ajili ya kwenda kupata huduma. Tungependa uanzie hapo, lakini ingependeza zaidi urudi nyuma kidogo uambie watazamaji hatua ambayo wewe uliweza kushawishika, ili ajue kwamba ni vitu gani vilikushawishi wewe kuanza kuifikiria kufanya mapenzi na ng'ombe. Ungerudi tu nyuma kidogo.
kama nilivyoelezea, kilichofanya mimi nishawishike kudate na ng'ombe ni kwa sababu mapenzi yalikuwa yameniumiza sana. Yeah. Na mtu wangu pia ambaye alikuwa ameshanizoesha mimi kufanya mapenzi ndio huyo tukawa tumeshaachana. Kwa watu wengine kutembea nao nikawa naona yani hawawezi kuniridhisha kama yeye, mpaka nikafikia kushawishika kutaka kufanya mapenzi na ng'ombe. Kama nilivyoelezea siku zile, nilikuwa katika majaribio ya kutaka kufanya mapenzi na ng'ombe,
Ndio kuangalia, je, ng'ombe itakuridhisha?
ya kuangalia kama itaniridhisha, na nikawa nazidi kujaribu baadhi ya siku siku, yani mpaka ikafikia nikawa nikienda kujaribu mpaka muda mwingine naumia, unakuta natoka na mimi nikifika na yule ng'ombe kashatoa mtarimbo wake, basi natamani nikishaingia hivyo unakuta mtu amekuja ameniita. Kwa hiyo unakuta yani bado nilikuwa nashindwa kukamilisha lengo langu. Ilifikia siku mama alikuwa anataka kumuuza yule ng'ombe. Yaani mimi hilo swala nililipinga la kutaka kumuuza yule ng'ombe.
Ndio.
Mama akashangaa kwa nini nampenda sana ng'ombe hivi kiasi kwamba sitaki hauzwe.
Ndio.
Na ingali pale nyumbani tuna uhaba wa pesa. Akaniuliza, mwanangu, huyu ng'ombe kwa nini hutaki tumuuze? Nikamwambia hapana mama, tusimuuze kwa saizi.
Ulisema mlikuwa na ng'ombe wawili.
Nikamwambia tusimuuze saizi, basi tumuuze huyo mkubwa. Akasema hapana mwanangu, hatuwezi tukamuuza huyo ng'ombe mkubwa kwa sababu ndo anayeleta hata wao wengine. Ai, yani hilo swala mimi lilinikasirisha kiasi kwamba yani likanifanya niwe na mawazo mengi.
Sasa wewe ulikuwa hutaki auze huyo dume.
Lakini nilikuwa sitaki auzwe huyo dume. Lakini hilo swala kwa haraka haraka unaweza ukajua tu labda nilikuwa nakataa tu, lakini mimi nilikuwa nakataa yule ng'ombe asiondoke ili mimi nikamilishe lengo langu kwanza. Yaani na nijue nitafikia naye wapi huyo ng'ombe. Kwa mama anavyoniambia tumuuze ni kama ananichanganya kidogo. Akawa akaniharibia mpaka siku yangu ikaharibika kabisa mpaka mama akashangaa. Wewe mtoto kweli ni ng'ombe tu ama kuna mengine?
Mama akaanza kutilia wasiwasi.
Lakini kwa kuwa mamangu naye alikuwa ni mzee, kwa ikabidi tu apotezeki hivyo. Nikamwambia mama, ni ng'ombe tu, hamna kingine cha zaidi. Basi tumuuze, mimi sina pesa kwa sasa. Sina hela ya matumizi, natakiwa kwenda hospitali. Nikamwambia Hapana mama, mpaka nijifikirie zaidi. Kwa hivyo tukawa tunakwaruzana siku zingine na mama kuhusu huyo ng'ombe hivyo, lakini mimi sikukoma kujaribu.
Ndio.
Sikukoma kujaribu, nilikuwa nikienda tena najaribu, au nikienda tu nikifika na ng'ombe basi alikuwa na mashamshamu, unakuta nafika katoa ule mtalimbo wake, basi na mimi naona ndo nafasi yangu ya kujaribu hapa. Kwa natoka zangu, unakuta muda mwingine nipo na kitenge, lakini mtu akiniuliza mimi si ndo mlishaji wa wale ng'ombe, atajua tu basi nipo nalisha ng'ombe, lakini kumbe nipo katika majaribio yangu mimi mwenyewe ninayoyajua mwenyewe. Kwa hivyo hiyo siku nikawa nimeenda, nilipofika kwenye banda la ng'ombe nikakuta ng'ombe basi naye kajiandaa, yani yule ng'ombe alikuwa kama sijui ana akili ya kibinadamu. Nikawa nimeenda mpaka kule kwenye ng'ombe yupo, nataka tu kujaribu. Aisee, alikuja mjomba wangu akaita.
Tena.
Ya, akaja mjomba wangu akaita. Yani kile kitendo cha mimi kutoka haraka haraka nilitoka yani huu mguu, yani niliangukia vibaya.
Mtazamaji ambaye anakutazama kwa sasa hivi anajiuliza ni namna gani ambavyo ng'ombe alikuwa na hisia pamoja na wewe, yani alikuwa na uwezeje kutoa ule mtalimbo wake na wewe akikuona, labda ungeelezea kiufupi, warudishe nyuma ambao hawakuweza kusikiliza hii story.
Yule ng'ombe mimi hata mwenyewe nilikuwa sielewi kwa nini, kwamba kwa nini alikuwa akiniona anatoa na yeye mtalimbo wake, kwamba na yeye alikuwa na hisia na mimi, au ni vile tu hakuwahi kulala na ng'ombe mwingine. Lakini alikuwa haswa akiniona mimi basi ndo alikuwa anafanya hivyo, anatoa ule mtalimbo wake. Hata akiniona nikipita tu hivyo ninavyoenda kusafisha banda, basi atakuwa na purukushani nyingi nyingi. Hivyo yani kwa mtu ambaye hakutazama ile klipu ya nyuma anaweza akagundua kupitia hilo kwamba yule ng'ombe naye alikuwa kama anahisia na mimi, licha ya kwamba hata mwenyewe niko nahitaji kumjaribu, lakini mimi nilikuwa nikifika tu lazima atoe kwanza ule mtalimbo wake, mpaka kiasi kwamba mara ya kwanza kati simu mwenyewe sina mpango, nilikuwa najiuliza kwa nini, lakini nilikuwa najua ni swala la kawaida.
Ndio.
Ya, mpaka mimi kuingia kwenye majaribio hayo, mpaka kuingia kwenye jaribio la kutaka kunani na ng'ombe. Kwa hiyo ikawa inamfanya yule ng'ombe anakuwa na mashamsham zaidi. Mpaka nikawa najua huyu ng'ombe ana akili ya kibinadamu ama ni mimi tu nilikuwa sielewi. Kwa hiyo ndio hivyo, ndo maisha ambayo nilikuwa naendelea kuishi pale nyumbani. Lakini hiyo siku mjomba alivyoniita nilikuwa nimeumia, yani kiasi kwamba niliumia ilikuwa ni serious mguu. Kwa zoezi langu likawa limeishia hapo, lakini ili niuguze sasa ule mguu nilivyoinuka, kwa kuwa nilikuwa nina haraka, nikaona kama nimeumia kidogo. Kwa nikawa nilivyoamka siku ya pili yake ule mguu ulikuwa unavimba sana. Unavimba mpaka nikaanza kujiuliza, Mungu wangu, kweli kwa ajili ya jambo kama hili ndo nataka kuumia kiasi hiki? Lakini roho nyingine inasema usiache kujaribu, usiache kujaribu.
Jamani.
Roho nyingine inasema usiache kujaribu, nyingine inasema hebu acha ujinga wewe. Mpaka unaumia hivi kwa ajili ya ng'ombe kweli? Yaani kwa ajili ya kutaka kufanya mapenzi na ng'ombe tu mpaka unaumia hivi. Lakini nafsi nyingine inasema wewe achana na huo ujinga mpaka ufanikiwe.
Jamani.
Inasema mpaka ufanikiwe unakubalije kushindwa hivyo? Kwa hiyo mimi naendelea kujiuguza mguu, lakini na nafsi mbili zinapigana.
Unawaza.
Ya, nawaza niendelee na jaribu langu au nisiendelee. Lakini roho nyingine nasema nitaendelea na wewe, kwani niishie hapa? Nakataje tamaa kirahisi hivyo. Hivyo hivyo mpaka naendelea kuuguza mguu wangu. Mguu wangu ulivyopona nikawa nataka kujaribu tena, ila nikawa naogopa. Nikawa naogopa, lakini nikasema hapa patengenezwe fence hapa nyumbani kwetu, yani ile fence kubwa hata mtu akiita nisisikie. Yani hilo wazo linakuja sasa baada ya kuvunjika mguu, kwamba yani hapa tu nyumbani kwetu tutengeneze fence iwe kubwa kiasi kwamba mtu akiita huko, kama mimi nipo nina mambo yangu.
Unapo enjoy.
Basi asiniharibie, lakini yalikuwa ni mawazo tu, sio kwamba nilikuwa nimeita hata hao mafundi, hapana. Yalikuwa ni mawazo tu ambayo yapo kwa muda. Kwa hiyo nikawa na mawazo mengi mengi hivyo hivyo. Siku zikawa zinazidi kwenda. Baadaye nikapona mguu wangu. Nimepona mguu, nikawa nataka kujaribu tena. Siku hiyo nilitafuta majani mazuri sana ya ili ng'ombe yale yashibe.
Majani ya ng'ombe. Alafu ndo mambo ya
Ya mambo yaendelee, nikajaribu tena. Ya, kwa nikawa nimeenda tena hivyo, nikatafuta majani yangu huko, nikalisha ng'ombe siku hiyo, nikasafisha mabanda ya ng'ombe. Nilivyomaliza ilikuwa mida
Wakati huo ukiwa unasafisha ng'ombe anatoa mtalingo.
ya kama kawaida yake. Kama kawaida yake. Kwa hivyo mimi nikasafisha, nikamaliza kazi zangu za nyumbani kama kawaida. Kigizagiza hivi kilikuwa cha usoni ndo kinaanza. Mimi nikasema hapa ndo penyewe, hapa muda huu mtu hawezi kuja hapa nyumbani. Na kwa sababu mama yangu mimi anawahi kulala kutokana na miguu yake ilikuwa ni mibovu, kwa alikuwa anawahi kulala. Mama akawa ameenda zake kulala, mimi nikaona hapa ndo nafasi yenyewe.
Akuitumie.
Ya, mimi nikaenda nikabadilisha zangu nguo, nikaenda kwenye banda la ng'ombe. Nimeenda kwenye banda la ng'ombe, basi nikamwandaa yule ng'ombe vizuri.
Ulimwandaa vipi sasa hapo?
Yaani nikampapasa papasa hivyo mpaka ng'ombe mwenyewe akalizia kwamba
Ulikuwa unampapasa sehemu yake kule chini.
sehemu zote, sehemu zote. Unajua kuna namna ukimshika ng'ombe, kuna namna ambavyo mtu ukimshika ng'ombe anakuwa anaelewa kwamba unafanya kitu fulani. Ndio maana hata ng'ombe kama yule anayekamuliwa maziwa kama ni mkali sana, kuna namna ya kumshika mpaka ili akubali umkamue yale maziwa.
Sasa kwa sisi ambao hatujawahi kuona anashikwa sehemu gani? Anashikwa kwenye zile sifuri sifuri au?
Kule utakuwa umemtibua, kule unakuwa unamtibua akubutue zaidi. Kwanza unaanza kwa kumshika karibu na tumbo lake. Unamshika manyoya yake vizuri, unamshika, unampapasa ili ajue kwamba wewe ni rafiki. Hivyo yani mpaka akuzoe, yani unamshikashika mpaka akuzoe, ndo mpaka unaweza ukafikia kumkamua ng'ombe maziwa. Lakini hivi hivi ni atakubutua wewe, anaweza akakuua.
Hebu tuambie wewe uliwezaje sasa, ulimshika sehemu gani?
Mimi nilivyoingia kwenye lile banda la ng'ombe, kwanza ng'ombe alikuwa anatoa ule mtalimbo wake afu anarudisha, anatoa afu anarudisha. Sasa mimi nikaona huyu ng'ombe ngoja kwanza, nikamshika vizuri, nikaanza kumpapasa kumpapasa mpaka nikafikia nikamshika ule mtalimbo wake. Nikawa nimemshika, basi ndo hapo ndo akatoa wote sasa.
Kwa ina maana alitoa kidogo tu. Wewe lengo takiwa atoe wote.
Ya, itakiwa atoe wote ili nijue naanzia wapi naishia wapi.
Ndio.
Hivyo nikawa nimemshikashika, nimemshikashika. Sasa akawa ametoa ule mtalimbo wake wote. Mimi najiandaa sasa ili nifanye mambo yangu, nimalize, niende zangu kulala kwa amani. Nikavua kitenge changu hivi, nikakifunua tu kwa sababu kila kitu nilikuwa
Uko tayari maana upo na kitenge.
nipo na kitenge tu, nikakifunua kwa juu hivi, nikawa nimejiweka hivi. Ng'ombe anataka kusukuma hivi, mdogo wangu akaita dada, dada.
Tena.
Mdogo wangu dada, dada. Nikatoa haraka haraka, nikabidi nimuitikie abe abe, ila kwa hofu sana kwamba ameniona mpaka ameita hivyo, kwa naye alikuwa anaonekana kama ana hofu. Namfuata na nini kulikoni? Akaniambia dada, hapa kuna hesabu inanisumbua. Kuna hesabu inanisumbua, naomba unisaidie. Nikaambia yani ndio umenitia, yani hata kumsaidia hesabu nilishindwa kwa sababu akili zilikuwa sehemu nyingine kabisa.
Zinawaza hicho kitu.
Ya, zilikuwa sehemu nyingine. Nikamuuliza kwani ndio ulichoniitia hicho kwa ukali? Lakini mpaka nikajiuliza, kwani namfokea kwa kosa gani hapa?
Mapenzi.
Mpaka nikajiuliza kwani namfokea mdogo wangu sasa hapa kwa kosa gani?
Ikabidi nijifikirie upande mwingine, nikashusha pumzi. Nikamwambia hebu subiri nioge, afu nakusaidia wewe hesabu. Ah, dada muda umeenda. Nikamwambia subiri. Nikachukua ndoo yangu nikaenda nikaoga, lakini nilipofika bafuni nilikasirika, yani mpaka machozi yalikuwa yananitoka.
Ina maana hapo ng'ombe nayo kule inakuwa tayari ipo kwenye feeling.
Inawezekana. Inawezekana ilikuwa hivyo.
Mm.
Nikaenda nikaoga. Basi nilivyorudi nikamsaidia tena hesabu.
Mm.
Nikafikiria ulikuwa ni usiku, nikafikiria nirudi tena kwenye zizi la ng'ombe.
Mm.
Lakini nilipofika niliwaangalia tu wale ng'ombe walikuwa wameshalala.
Mm.
Walikuwa wameshalala, lakini nikaongezea tu chakula nikarudi na mimi kulala.
Mm.
Lakini hapo wakati sina amani, mwili umelegea.
Tayari akili yako inawaza.
Ya, mwili umeshalegea kila kitu. Lakini bado kuna nafsi ile ya kuniambia wewe, hebu acha ujinga wewe.
Mm.
Hivi kweli wewe na ng'ombe, mwanadamu na ng'ombe wapi na wapi? Lakini kuna nyingine nasema kila mtu na maisha yake.
Mm.
Wewe labda ndio umechagua maisha yako, kwa nafsi mbili zikawa zinapambana sana.
Inawaza hiki, inawaza hiki.
Ya, na kwa unakuta muda unazidi kwenda, yani ukiniuliza ninachofikiria hata mwenyewe sijui.
Uelewi.
Sielewi nafikiria nini. Nyingine ananiambia, "Hebu nenda bwana, nenda tena saizi usiku ndo hata wakukuita atakuwa hayupo."
Mm.
Kwa muda mwingine natoka nafika mpaka nje, lakini kunakuwa na giza nene, unakuta nimeogopa.
Mm.
Narudi tena ndani. Kwa hiyo yani nikawa naishi maisha ya hivyo.
Mm.
Kama yani nina mashaka yani hivi.